Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho na pia tuko tayari kwa kupambana. Sana. Kama nilivyoeleza hapo awali, sisi kama wachezaji tupo tayari kwa kupambania pointi tatu katika mechi yetu ya kesho.
Kwa kifupi, uko tayari kumuua Simba?
Nipo tayari na pamoja na wachezaji wenzangu tupo tayari.
Asante muda.
Ni kweli sijawahi kucheza mechi ya Simba na Yanga, ndio kwanza mara yangu ya mwanzo. Nilitamani nicheze hii mechi nikiwa huko timu ya Azam, nilikuwa natamani kukutana mimi niwepo Simba au Yanga nikutane katika hii dabi. Kusema kweli mechi ni kubwa, kwa pressure kusema na kama na pressure, sina pressure yoyote kwa sababu nishacheza mechi nyingi. Ni mwalimu tu kunipa nafasi kama mimi nikapambania timu yangu kupata pointi tatu.
Asante muda tu.
Kama mchezaji kila siku nipo tayari, kwa nikipewa nafasi nipambanie nafasi yangu na nipambanie timu yangu. Hata sisi pia hivyo hivyo, timu yetu hairuhusu mpira kuingia nyavuni. Kwa hiyo tunaendeleza na mwendelezo ule ule. Kama nitapata nafasi, kusema ukweli, wachezaji wa Simba wazuri kati na pia Yanga ukiangalia wachezaji wao ni wazuri, na ndio maana kila unamuona anapata nafasi anacheza vizuri. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo mtu wa kutusumbua, kwa sababu sisi wenyewe ni bora pia kati. Asante sana. Kwanza niwaombe mashabiki wa Yanga Afrika waje kwa wingi kusapoti. Kila wanapokuja wao kwa wingi, sisi ndio wanapotupa morali na wanapotupa nguvu tukapata ushindi. Na pia nawaomba mashabiki wangu watuombee dua tupate kushinda, tupate kutangaza ubingwa. Asante.
Na sisi tuwatakie maandalizi mema kuelekea huo mchezo, na wakati huu sasa mko huru kurejea kambini kwa ajili ya maandalizi.
Asante sana. Jamani, kwaherini.